CCM oye! Nimekuja kuwatangazia tumeshapokea fedha awamu ya kwanza milioni 516. Tunakwenda kujenga sekondari ya kimataifa yenye maabara za kimataifa. Watoto wa Iyumbu tunakwenda kuwapa matumaini, wawe na njozi ya kwenda kuliongoza taifa kesho. Hapo vipi Iyumbu? Hapo vipi Iyumbu? Jamani, sijaona hata makofi kwa rais. Jamani, sijaona makofi bado kwa Rais Samia. Hapo vipi? Niseme nisiseme? Sekondari inakwenda kujengwa, hela zimeingia, na ninawashukuru sana kwa kutoa nguvu zenu kusomba mchanga, na ninataka niwaambie sekondari tunaijenga, tutaleta walimu na tutajenga na mabweni, watoto wetu watapata na maji yatafika pale, watalala pale, wasome. Iyumbu inakwenda kuwa New York. Hapo vipi? Na umeme si mumeona? Hapo vipi? Niseme nisiseme? Juzi tulipokuwa bungeni, nikajenga hoja bungeni, nikaiambia serikali ya Chama cha Mapinduzi, watu wa Iyumbu na mkoa wa Singida tunahitaji barabara kwa kiwango cha lami. Hapo vipi Iyumbu? Sasa hakuna hata makofi, naongea mambo mazito. Mheshimiwa Diwani, niseme niache? Sasa nipigieni makofi sasa. Ninajua wananchi hao wananipenda sana. Nataka niwatangazie wana Iyumbu, na sisi waga tunakuja tunasema hivi hivi kwenye mikutano. Wengine wanadharau, lakini serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Rais Samia, hakuna ahadi tutaitoa kwa wananchi tusiheshimu na kuitekeleza. Nataka niwatangazie leo, na ndio maana nimekuja nikiwa na furaha. Serikali imetenga fedha milioni 165 za kufanya utafiti, daraja litajengwa wapi, wapi tutaweka mwinuko. Tunajenga barabara ya lami kutoka Singida mjini mpaka Tabora kupitia Iyumbu. Hapo vipi?